Na baada ya mechi ya wikendi hii, ligi kuu humu nchini itakuwa imesalia na mechi moja tu kufikia kikomo. Timu ya Muhoroni pia ipo katika nafasi ya nne kwenye jedwali la ligi kuu ya klabu hiyo inaongoza kwa kumaliza katika nafasi ya tatu bora msimu huu. Victor Ogalle basi na taarifa zaidi.
Kinyume na vilabu vingine kwenye ligi kuu ya soka nchini, timu ya Muhoroni Youth ni mojawapo ya vilabu ambavyo havina ufadhili. Kwa sasa kilabu hicho kiko katika nafasi ya nne kwenye jedwali, nafasi ambayo wengi hawangeidhania ingemilikiwa na timu ya Muhoroni Youth. Baada ya kujiunga na ligi kuu nchini kwa mara ya kwanza, klabu hicho kilimaliza katika nafasi ya 14 na mwaka uliofuata walimaliza katika nafasi ya 10. Mwaka wa 2014 walimaliza katika nafasi ya 8. Weekend hii Muhoroni itachuana na AFC Leopards, mechi ambayo wamekiri kuicheza kwa umakini.
We know that a wounded buffalo is always very hard, and we have come when you are already prepared, so we are aware of that.
We don't want to take AFC Leopards lightly. It's a great team with a good experienced players. So we just want to give it all our best we can give.
Not the big team, now it depends of performance. And if you see for the last 14 matches, you can compare Muhoroni Youth and Gor Mahia. So with the AFC, I cannot say anything. I know my boys are prepared, and that is an important match to us.
Siku ya Jumamosi Bandari itakuwa mwenyeji wa Western Stima, huku Ushuru ikimenyana na City Stars. KCB itakutana na Ulinzi Stars. Siku ya Jumapili Nakuru All Stars itamenyana na Sony Sugar, huku Chemelil ikicheza na Thika United. Mathare United itatifua kivumbi dhidi ya Sofapaka, huku Gor Mahia ikicheza na Tusker. Ni kikosi ambacho kila mwaka tangu kujiunga na ligi kuu nchini katika mwaka wa 2012 kinazidi kuboresha matokeo yake, na ushindi dhidi ya AFC Leopards weekend hii itahakikisha kuwa timu hii ya Muhoroni Youth imemaliza katika nafasi ya tatu bora kwenye jedwali. Victor Ogalle, KTN, katika uwanja wa michezo wa Moi, kaunti ya Kisumu.